Tunaingia kwenye huzuni tu.
And it will be as if we are going down deep into the morning.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Jumapili iliyopita
And last Sunday,
tulihubiri katika kuhimizana
we preached and by encouraging each other
na kuweza kuleta kama sauti ya uamsho
and also trying to bring this voice of revival
kwa mtu yeyote anaweza kuwa amekaa chini.
and to anyone who might be seated.
Huenda umepata defete kwa maisha ya kiroho
Maybe you have been defeated in your spiritual life,
na ukaona kwamba labuda hivyo ndivyo unastahili kubaki.
and you might think that it is the way you should be.
Aidha kijana uko hapa, huenda umekutana na mambo mengi
Maybe the youth you are here, maybe you encountered a lot of things,
na ukajikutana muhali fulani
and you find yourself in a different condition,
na ukafikiri hayo ndio maisha Mungu amekupangia,
and you think that this is the way God planned for you.
lakini tulihimizana kwamba njoo kwa Yesu,
But we encourage each other, come to Jesus,
maana angaliki na nafasi
because he still has a place for your life.
kwa sababu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Leo nadhani ni leo nilipokea message fulani
And today I received a certain message that says,
inayosema kwamba tuwe makini na Bible ambazo zinatolewa bure.
and we must be very careful with the Bible that are being distributed for free.
Wako wanagawa Bible lakini mule ndani muko modification ya mingi.
And they are distributing or sharing Bibles freely, but inside there are so many modifications.
Na ndio maana unastahili kuwa na Bible yako ya zamani
That's why it is better for you to keep your old Bible
kwa ajili ya kuweza kuwa unapima unayoyasoma kwa hii ya mpya, uangalie kwamba inaambatana na yale ya zamani.
so you can compare the new one with the old one. You have to see if they really match.
Maana adui yuko na njia zote ambayo anayotaka mpaka injili ife,
And because the enemy has all the means trying to really decline the gospel,
kwa sababu kama injili ikiharibika
if the gospel has been destroyed,
na taa ya Mungu ikizimika,
and if the light of God has been extinguished,
ndipo shetani atatimiza malengo yake.
that is when the Satan will accomplish his plan.
Lakini wakati ambako kungaliki hata ile mwangaza kidogo,
And yet we see that little light remaining,
adui anashindwa kukamilisha mipango yake.
and the enemy is not able to accomplish his planning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the name of Jesus.
Unajua
You know,
katika kitabu, katika Injili ya Luka
in the Gospel of Luke,
inazungumza juu ya mwanamke mmoja aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12.
and it talks about a woman who has been bleeding for almost 12 years.
Maandiko yanasema ya kwamba aliishiwa kila kitu katika maisha yake,
The scripture says that and everything vanished in her life.
na alikuwa ameguswa na mikono ya waganga wengi.
And she was touched by so many doctors' hands.
Na maandiko yanasema aseme
And the scripture says, saying,
ule mama akasikia habari za Yesu.
and that woman heard the news about Jesus.
Aliposema, Biblia inaposema aliposikia habari za Yesu,
And the Bible says when she heard the news about Jesus,
maandiko haisemi nani aliyemhubiria hizo habari.
and the Bible doesn't say who preached to her,
Lakini huyu mhubiri unaweza ukatafakari alikuwa anaongea nini
but that preacher, you might be thinking, and what was he talking about?
mpaka maneno aliyoyaongea juu ya Yesu
And the word that he spoke about Jesus,
yaliyomfanya huyu mama afungue mlango
that made that woman to open the door so she can come out.
atoke nje, na wakati akijua kwa taifa la Israeli mwanamke aliyekuwa katika hiyo hali
And when she knew in the nation of Israel, and the woman who has been in that state,
ilikuwa ni najisi kukutana na watu,
yeah, it is a curse for her to meet other people.
na akijikuta amekutwa ndani ya umati wa watu
And if she was caught in the midst of people,
atapigwa kwa mawe na kufa.
and she would be lapidated until death.
Lakini sasa Biblia inasema akasikia habari za Yesu.
But now the Bible says she heard about Jesus.
Aliposikia habari za Yesu, neno la Mungu linasema aseme alisema nitakwenda nami nitagusa tu pinde ya vazi lake.
When she heard about Jesus, and the word of God says, and he said, I will go and I will touch the Touch the hem of the garment of Jesus, and I will be healed.
na mimi nitapona. Hakusema nitaokoka, alisema nitapona.
And she didn't say that I will be saved. She said, I will be healed.
Maana yake kwamba huyu mhubiri alikuwa anahubiri puissance ya Yesu, kwamba Yesu haokoi tu, lakini pia anaponya.
It means that preacher, and he was preaching, and the power of Jesus. And Jesus doesn't only save, and also heals.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Jumapili tuliongea habari za Yusufu.
And the last Sunday we talked about Joseph.
Kumbuka Yusufu aseme wakati ambako yuko anakuja,
Remember Joseph? And saying that when he was coming, his brother said, let's kill him.
wandugu zake wakasema, aseme tumuue, tuone zile ndoto zake zitatimilia wapi.
And let's see if those dreams will come to pass.
Aseme tumuue.
And they said, let's kill him.
Lakini ukienda kusoma kwenye sura ya 50 ya Mwanzo,
But when you go reading, and chapter 50 at last,
Yusufu anawaambia ndugu zake, aseme mimi ninakufa, mimi ninaenda kufa, naona wakati wangu unakaribia,
and Joseph telling his brothers, he said, I am dying. I am about to die. And I see my time is coming to end.
lakini ninachokijua Mungu atawapigania,
But what I know, and God will fight for
Amen.
Mungu atawahudumia.
you, and God will
Amen.
Wakati huyo Yusufu alikuwa na miaka 110,
minister to you. At that time, Joseph, and he was about 110 years old.
lakini miaka waliosema atakufa ilikuwa bado kama 17 nafikiri,
And by the year they said that he would die, and he was about 17, I think.
ama 20, lakini walisema tumuue, tumuue.
Oh, maybe 20. But they said, let's kill him. Let's kill him.
Lakini Yusufu wakati wake wa kufa alijua wakati wake wa kufa, alijua wakati wake wa kufa, sio wakati wa wenyewe wanampangia njama,
But Joseph, and his time of death, and he knew his death of death. He knew his death of death. And it's not the dead that they are plotting against him.
sio wakati.
It's not the time.
Kuna watu wanafia gerezani.
And there are people dying in prison.
Mke wa Potifar alizani Yusufu atafia gerezani,
And the Potiphar's wife, and she thought that Joseph would die in jail.
maana Biblia inaniambia Yusufu aliposimama mbele ya Farao
Because the Bible says, and when Joseph stood in front of Pharaoh,
alikuwa na miaka 30,
and he was only 30 years old.
miaka 30, lakini alikufa na 110.
And 30 years old. But he died at 110.
Na wakati wa kufa alijua mambo mawili.
And the time of death, and he knew it. These two things.
Moja, mkono wa Bwana ulimlinda.
The first one, and the hand of God protected him.
Jambo la pili, mwisho wake akaufurahia,
The second, and he was pleased with his ending.
Amen.
kwamba sikuona tu miujiza ya Mungu
Saying that I didn't only see God's miracle, and also hell is waiting for me.
na baadaye jehanamu inaningoja. Lakini alisema nimeona muujiza wa Mungu maisha yangu na mbingu nitaingia.
But he said, I see God's miracle in my life, and also heaven I
Amen.
Na hayo ndiyo maisha ya Ukristo.
will enter. And this is Christian's life.
Tusije tukafanikiwa vitu vya chini ya jua,
Yeah, we cannot be very accomplished in this low life of end, and we get success under the earth.
tukapata success ya chini ya jua. Itatusaidia nini
And what will it help us if we got houses and one day we lack heaven?
tukipata manyumba bila siku moja kuingia mbinguni? Bill Gates hana hamu ya kuokoka.
And Bill Gates has no taste of being saved.
Kama kusingelikuwa mbingu
And if there was no heaven,
inayofinalize maisha yetu,
and that will finalize our life,
Zakayo hakukuwa na hamu ya kuja ndani ya wokovu,
Zacchaeus wouldn't have the taste of coming to salvation because he had everything.
maana alikuwa na vyote.
And we need
Tunamhitaji Bwana tuone mkono wake
our Lord and to see his hand under the earth.
chini ya jua. Ukumbuke
You remember.
Yusufu angali kijana mdogo, wanasema tumuue.
And yet Joseph was young. And they said, let's kill him.
Chenye tunachokitaka ni nini?
And what we need is what?
Ni kusema ya kwamba tunahitaji tutembee na Mungu, tumuheshimu Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndiye anajua
And saying that we need and to work with God and to honor God, because God, and he's the one who knows
nitafanya miaka ngapi chini ya jua.
and how many years I have to dwell under the earth.
Lakini kama sitakuwa chini ya uvuli wa Bwana,
But if I won't be under God's protection,
adui atapanga mipango na itakamilika kwangu.
and the enemy will plot and it will come to pass.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Kwa hiyo niko tena hapa kuhimiza vijana, kuhimiza wakina baba, wakina mama, vijana wa kike na wa kiume.
I'm here still to just encourage the youth and to encourage fathers and encourage mothers and the ladies and girls, boys and girls, and your Your dad gave birth to you.
Baba yako amekuzaa, mama yako amekuzaa, lakini wazazi hawajui plani ambayo Mungu yuko nayo juu yako.
Your mother gave birth to you. But parents, they don't know the plan that God has upon you.
Siku moja huyu Yusufu
One day, that Joseph
baba yake aseme,
and his father saying,
aliambiwa Yusufu alikufa.
and he was told that Joseph is died, is dead.
Lakini ukumbuke wakati Yusufu alipoona maono ama ndoto ya pili,
But you remember, and when Joseph saw the second dream,
alisema nimeona nyota 11
and he said that I saw 12 stars.
na ya kwangu iko katikati, kawa zile 11 zinashujudia.
And mine was in the middle, looking like the 11 others were bowing down to me.
Akasema na nikaona na jua na mwezi navyo.
And I said also, I saw the moon as well.
Baba yake akamwambia hivi,
And his father said,
maana yake unasema na mimi na mama yako.
and you are saying that even me and your mom.
Na wakati ndugu zake wanaleta habari,
And when his brethren brought the news,
wakamwambia Yakobo,
and they told Jacob,
ile habari uliyofanyia kilio,
and the news that you mourned about,
Yusufu uliyefanyia matanga,
and Joseph that you cried upon,
hajakufa, Yusufu yuko hai.
and he was not dead, he is alive.
Sikia kitu ambacho walimwambia.
And they listen to what things they said.
Atena aseme tena Yusufu ni mtawala Misri,
And yet Joseph, and he's a Egyptian minister,
yeye ndio mtawala Misri yote iko mikono yake.
and he's a governor, and the whole Egypt is in his hands, saying,
Aseme na dunia yote wenye kuwa na mahitaji wako wanamwendea mtoto wako Yusufu.
and the whole world, and everyone who needs it, they are ushering themselves to your son Joseph.
Baba yake nadhani alijiuliza, mimi nilikuwa najua ni mwaye na mama yake na mimi.
And his father may be asking himself, and I was thinking only it is only you, your mom, and me, but it is only your thing.
Hiyo ni mawazo ya wewe baba, lakini plani ya Mungu.
But the plan of God, hallelujah.
Hey, haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Mtu wa pili ni Sauli mfalme.
And the second person, and it is King Saul.
Baba yake anamtuma kwenda kutafuta punda.
And his father sent him to look for a donkey.
Kwani alienda kutafutia punda,
And the place where he went looking for it, and he met with Samuel.
anakutana na Samuel. Mungu anamwambia Samuel,
And God told Samuel,
huyu ndiye niliyekuambia ndakuletea,
and this is the person that I thought I will bring to you.
miminie mafuta
And anoint him
awe mfalme wa Israeli.
so he can be Israel's king.
Kumbuka
Remember,
Sauli alikuwa alienda na mfanyakazi.
and Saul went with a servant.
Huyu ni mimi ninawaza.
And this is me thinking.
Alienda kutafuta punda, anarudia ni mfalme.
And he went looking for the donkey, and he came back king.
Baba yake alikuwa anajua niko na mtoto mtiifu,
And his father thinking that, oh, I have an obedient child.
mtoto anayenisikia nikimtuma.
And the child who obeys to me when I send him.
Baba yake anaona mtoto wa kutumwa anayemtii, lakini Mungu akimwangalia anaona mfalme.
And his father sing. And the child that I can be sending, and who obeys. But when God looks at him, and he sees the king,
Hebu fikiria, fikiria kama Sauli alirudia, baba yake anamuuliza Sauli, ulipata zile punda?
just thinking. And they think that Saul came back. And the father asked him, Saul, and did you find a donkey?
Nadhani ule mfanyakazi anaambia baba yake, sema pole pole, huyu ndio mfalme wa Israeli.
And that servant, and he will tell the father, and they speak slowly. And this is the king of Israel.
Amen.
Alimtoa wapi mfalme?
And where did he got that kingdomship?
Mbona mfamilia yetu hakuna historia?
And how in our family we don't have that
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
history? Praise the name of Jesus.
Amen.
Baba aliona mtoto mtiifu wa kumtuma kutafuta punda.
And the father didn't see. And the obedient child, and to be sending, to look for the donkey.
Mungu anaona mfalme.
And God is seeing the king in him.
Amen.
Ndiyo maana uko hapa,
That's why you are here.
maisha yako,
Your life.
aliye na destination ya maisha yako ni Mungu.
And the one who has the destination of your life is only God.
Amen.
Usipomtafuta, usipomkaribia, utakufa uyafikia maono ya maisha yako.
If you don't seek him, if you don't come close to him, and you will die, you will not reach the destiny that God has for you.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Pray the name of Jesus.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the name of Jesus.
Amen, amen.
Kwa nini nizungumze hivi?
Why I'm talking about this?
Siku hizi kuna mambo yananishangaza.
And nowadays there are things that amaze me.
Wakati sisi tulikuwa huko mainchini,
And when we were back there,
kulikuwa vita.
there were war.
Kuna silaha moja walikuwa wanaita OB. Nani anajua OB?
And there was a weapon, it was called OB.
Au unaisikia tu. Ile OB
That OB,
kama wanaiingizia mwa ile mkonga yake Aurora,
and when they put that rocket, when they put down, and you just hear the boom.
wakiitia unasikia inalia di. Sasa wakiifyatua
And when they send it away,
ilikuwa inakuwa inalalamika, inafanya vu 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 vu.
and it will make the same noise.
Sasa ubaya wa ile silaha,
And the worst of that weapon,
wa Denver wanasikia kama inakuja kuangukia Denver,
and the people of Denver think that it's going to fall here in Denver.
wa Aurora wanasikia kwamba inaangukia Aurora,
And the people from Aurora think that it's going to fall in Aurora.
wakula wa nini Englewood
And the people from Englewood also will feel the same thing.
wanao wanasikia inaangukia kule.
And they will think that it's falling over there.
Sasa wa Denver wanaona kupona kwao wakimbilie Aurora,
But those people from Denver, and for them to be saved, they have to come to Aurora.
wa Aurora nao wanaona kupona kwao wakimbilie Denver.
And the people from Aurora to them, oh, to be saved, oh, they have to run to Denver.
Sasa wanakutania katikati.
And they will meet in midway.
Ni nini?
And what?
Wa Aurora wanasema huko ni hatari.
Oh, there is the danger.
Wa Denver nao wanasema huku hiyo ya kwenu ni chorus, huku kwenye sisi tunatoka.
Yeah, Denver also. Yeah, for you it's just a chorus. Where we are coming from.
Sasa ndivyo maisha leo yako.
And this is the way the life is nowadays.
Wakristo wanaambiwa habari za wachawi.
Christians, and they've been taught about witches.
Shetani ameleta watu,
And Satan brought people,
maana yake wanaweza kufanya hata part 1 mpaka part 5 ya kushuhudia wachawi tu.
and they can even make party 1 up to 5 just to witness about.
Mtu anapita kumadhabahu anasema mimi nilikuwa cordonnier wa shetani.
And somebody will be talking in order. Oh, I was even the shoemaker of Satan.
Mwingine anasema hapana, mimi nilikuwaga pishi wake.
Oh, somebody said no. Oh, I was his cook.
Mwingine anasema mimi ndio nilikuwa sekretari wake.
And other one will say, oh, I was his secretary.
Ona kazi tulikuwa tunafanya.
And look the job that we are doing.
Sasa Wakristo wanaingia mkanisa.
And the Christian, and they get into the church.
Wakiingia mkanisa, badala ya kutoka wamejawa.
When they get into the church, yet instead of coming out being filled, they got that person, and he does it witness the greatness of Jesus, and he is proclaiming the power of darkness, and he's proclaiming, yeah, he's talking about witches only.
Maana huyu mtu hashuhudii ukuu wa Yesu. Anatangaza nguvu za giza. Anatangaza habari za shetani. Anaongelea wachawi. Sasa unakutana wa Kristo.
And now you meet with Christians,
Mtu hawezi kulala yeye peke mkitanda.
and somebody we know sleep by himself in the bed, and they will seek even the small baby.
Anatafuta katoto kama haka. Unajua woga ni hatari sana. Nisaidie mama.
And
Woga.
fear is very bad, you see?
Wewe unadhani kwamba anakulomba mtoto juu anampenda? Ah, woga.
Yes, you see that somebody is asking the baby, thinking that he's coming the baby.
Anaona alale na haka tu njoo.
Yeah, they may be sleeping to the baby, with the baby, and this baby, what will he do?
Hivi huyu anaweza msaidia nini? Juu ya nini?
Why?
Habari zenye tunasikia.
And the news that we are listening, and this how,
Na hizo hizo Waio wao wanakimbilia Colorado.
and people from Iowa, they are running to Colorado.
Wa Colorado nao wanakutania nao nani?
And also the Colorado also meet and meet at airport.
Ku airport. Ni nini?
And what?
Huko Iowa huko.
And they're in Iowa.
Huko Iowa.
They're in Iowa.
Tunaisha.
Hey, we are done.
Ule naye wa Colorado naye anasema njoo nakimbilia hapa.
And from Colorado also say, you are seeking refuge here.
Mimi na mimi vol yangu ni saa 4.
And oh, my flight is at 10.
Na Wakristo wanabifurahia.
And the Christians are pleased.
Kuko Wakristo hawajui nguvu za Mungu, hawana hata verse moja hajui, lakini wanajua majina ya mapepo yote
They are Christians. They don't know God's power. And even the one verse they don't know. But they know all the names of the Spirit.
na wanabifurahia,
And also they are pleased.
wanabifurahia.
And they are pleased with it.
Ndio maana unamkuta mtu
And that's why you will find somebody.
muda mwingine, niliwaambia siku moja,
And sometimes, I told you one day,
mtu mmoja aliingia kanisani akashuhudia, akasema mimi ni wa kuzimu, niliviacha tu kule kuzimu, tuko na magari.
and somebody entered into the church and he testified, oh, I am from hell. Oh, I abandoned that. And in hell we have cars.
Na sasa nilikuwa naingia hapa kanisani pale kuparkingi, nimeona magari za kule kwetu kuzimu.
And when I was into the church, in the parking, and I saw the cars that belonged to us there in hell.
Ibada inaisha.
And the service is done.
Ayawaambia ni gari marke gani ndio ya kuzimu.
And he didn't tell them what mark of the car is from hell.
Kila umoja, kila umoja, hivi si ni ya kwangu?
And everyone, and oh, this is mine.
Mtu anaomba right.
And somebody will ask for a ride.
Wengine hata wanaambiwa,
And the other people have been told, you know,
hey, unajua ukiona bule bumanani, bule bubuibui bule, sijui
and you see all these, huh? Yeah, webs.
aseme mkibuona, aseme ile njoo antene yetu.
Yeah, spider webs. If you say, oh, these are our antenna.
Yani tunakuwa tuko tuna communicate vya mnyumba yako vyote
And that is how we communicate. And out from your own house.
tunaviona, tunavisikia.
Oh, we see everything. Oh, we listen to it.
Unaona mwingine aseme ndalala leo kukanisa.
And you see someone. Oh, today I will sleep in the church.
Nani alikwambia kwamba hapa piko Mungu?
And who told you that here is this God?
Mungu yu ndani yako.
Amen, amen.
God is in you.
Amen.
Amen, amen.
Lakini ninawashukuru wale wenyewe wafanyaji usafi,
And I thank you. And those who clean, when they were told, and they will take the mop.
wakimwambia ananunua mfagio, sio kwamba anataka kufanya usafi, aseme anakata antene za wachawi.
And not only that you like to clean, but you like to remove all the spider webs.
Nataka niseme neno hapa.
I would like to say something here.
Fungua kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka,
And open the book of Exodus.
kitabu cha Kutoka sura ya 14.
The book of Exodus. And 14.
Nitawaambia kichwa cha neno baadaye.
I will tell you the theme.
Sura ya 14
And chapter 14.
mstari wa 24 na 25.
And verse 24 and 25.
Tutasoma kwa lugha moja.
We will read only in one language.
Nione. Karibu papa.
Welcome. Exodus 14, 24 to 25.
Tunasoma kitabu cha Kutoka 14:24 hadi 25. Maandiko yanasema, ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichagulia jeshi la Wamisri.
Ndiyo. Ikawa katika zamu ya alfajiri. Rudia pale papa vizuri.
Can you repeat that?
Tunarudia tena.
Yeah.
Kutoka 14:24, maandiko yanasema, ikawa katika zamu ya alfajiri,
Ikawa katika zamu ya alfajiri,
During the last watch of the night,
Bwana akalichukulia
Bwana akalichungulia,
yeah, the Lord looked
jeshi la
uangalie vizuri,
down.
Wamisri
akalichungulia jeshi la Wamisri
He looked down the Egyptian army.
katika ile nguzo ya moto na ya wingu,
katika ile nguzo, ndiyo
akafadhaisha jeshi
akafadhaisha jeshi, ndiyo, ndiyo,
la Wamisri. 25. Akayaondoa magurudumu magari yao,
akayaondoa magurudumu ya magari yao.
He removed the wheels of the chariot.
hata akayaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema,
Ndiyo. Na Wamisri wakasema,
na tukimbie mbele ya Israeli,
na tukimbie mbele ya Israeli,
Let's run away from Israel.
kwa kuwa Bwana
kwa kuwa
For the Lord is
anawapigania
Bwana anawapigania
fighting for them
kinyume cha Wamisri.
kinyume ya Wamisri.
against the Egyptians.
Amen.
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 Sikia,
Listen.
Biblia inasema
The Bible says,
ya kwamba Wamisri waliwafuata Waisraeli.
and the Egyptians, they pursued the Israelites.
Biblia inanambia na Farao na jeshi lake.
The Bible tells me, and the Pharaoh and his army, and the Pharaoh's army,
Jeshi la Farao haikuwa lile lenye kuwa na mikuki na silaha tu,
and it was not that the one with arrow and spear,
na hata wachawi walikuwa jeshi la Farao.
and even the witches, they were among the army.
Biblia yangu inanambia aseme ya kwamba Mungu akawachungulia.
My Bible tells me, saying that God looked down on them.
Unajua Mungu alichungulia?
And you know why God looked down on them?
Mungu alitaka kuona kama idadi yote inaenea.
And God wanted to make sure that if all the numbers have been
Yes.
Wewe hujui idadi ya maadui wako,
counted, you don't know the number of your enemies.
lakini yuko Mungu anajua.
But there is God, and He knows.
Aseme akachungulia.
And He looked down.
Kitu gani alichochungulia?
And what did He look down for?
Alikuwa anaangalia kusiwe mwenye atabakia nyuma, maana wakati wa kufunga bahari
And He was looking so that nobody can remain behind.
Amen.
Because the
unakaribia.
Amen.
time to close the
Amen.
Mungu anataka wote waingie,
sea is here. And God wanted everybody to usher in.
Amen. Amen.
waliofuata Israeli na makorokoro yao yote waliowafuata na mitungi, waliowafuata na mikuki, waliowafuata na mapanga.
And those who follow Israel and With all the chariots, and they all follow them with all the baskets, and all they follow with javelin and spear, and all they carry the machete, and the Egyptian army.
Jeshi la Wamisri sio Musa aliyolichungulia, Mungu ndiye aliyelichungulia.
And it's not Moses who looked down on them, and it's God himself who looked down on them.
Biblia yangu inasema
My Bible tells me
Bwana akafunga.
God has closed.
Lakini huyu Mungu akishachungulia,
And that God, when he looks down,
wana Biblia ina tafsiri
and the Bible explains
kwamba
that,
Mwebrania wa mwisho
and the last Hebrew,
alipotoka ndani ya bahari,
and when he stepped out of the sea,
na ndo Mumisri wa mwisho kuingia ndani ya bahari,
and that is the last Egyptian entering into the sea.
ili kusiwe mwenye atabakia, kusiwe mwenye ataeshape.
And so no one can remain. And so no one can escape.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Lakini ngoja nikwambie siri, siri iliyowafanya
But let me tell you the secret. And the secret that made
Wamisri waone.
and the Egyptian to see.
Sikiliza nikwambie,
Listen, let me tell you.
ni vyepesi kusema Mungu iko pamoja na mimi,
It's very easy and to say that God is along with me.
lakini ni faida adui yeye ashuhudie na atamke
But it is a benefit the enemy, and the enemy to witness and say that God is
kwamba Mungu anakupigania.
Amen, amen.
fighting for you.
Amen.
Ni Wamisri waliosema,
And the Egyptian who said that,
aseme Mungu anawapigania,
oh, the God is fighting for them.
aseme tukimbie.
They said, let's run away.
Biblia inasema tukimbie, lakini walikamata decision ya kukimbia na retare, sababu huku nyuma Bwana anaenda kufunga, anaenda kufunga bahari.
The Bible said, let's run away. And but they took a decision to run away. And it was because there behind, God is closing. God is closing the sea.
Maana waliingia munjia hawakuandaliwa wao.
Because they enter into the way. Oh, it was not prepared for them.
Unajua kitu kingine kinanibariki?
Yes.
And you know something that blessed me.
Mungu alikuwa na uwezo
And God was able and to cross over the Israel before even the Egyptian come.
wa kuvusha Israeli kabla wa Misri hawajafika, wakutane bahari imeshafungwa.
And so they can see the sea.
Lakini kuna kitu utaenda kusoma vizuri.
And you will go see it.
Mungu alimwambia Musa aseme, sikiliza, mtakuwa nyuma ya bahari, kisha Farao na jeshi lake watakapowaona wataongeza mwendo, watasema hivi, Israeli bahari imewaziwia.
And God told Moses, listen, and you will be behind the sea. But then Pharaoh and his army, when they will see you, and they will speed up, they will say this, oh, the Israelites, the sea blocked them.
Kumbe Farao na jeshi lake hawakujua kwamba Mungu amewapa, aliwafanya Waebrania kuwa chambo
Yet, Pharaoh and his army, they didn't know that God had given them. So he made the Hebrews and to be like a pot,
Yes.
cha kuwanasa.
and so it can fish them.
Samaki inakuya kukula, kumbe ndani mna ndoano.
And when the fish will come to, and they lay, there is an anchor, and this is how God did.
Ndicho Mungu alichofanya. Akasema ya kwamba Musa, Farao na jeshi lake watakapowaona mko nyuma ya bahari, wataulizana, maana yake huyu Mungu hakujua kwamba hapa hakuna bahari, kuko bahari, kwamba kuko bahari.
And he said, Moses, Pharaoh, and his army, and when they will see you, oh, when you are behind the sea, they will ask themselves, oh, that is God. He didn't know that here there is a sea. Oh, there is sea.
Kumbe Mungu yeye na Musa alikuwa alishajua siri.
Yet God, and Moses already knew the secret.
Musa alikuwa alishajua siri watu walipomulilia, kumbe Mungu alishamuibia siri.
Moses already knew the secret. And when people cried to him, and God already told him, tell him, oh, Pharaoh and his army, they will say this, oh, the Hebrews, and the sea, and has blocked them.
Akasema Musa, Farao na jeshi lake watasema hivi, aseme Waebrania bahari imefanya nini? Imewaziwia. Lakini Musa aliyekuwa aliibiwa siri, yeye alikuwa anasema mwamukuye tu, sisi ni chambo, sisi ni chambo, kuna ndoano inawangoja,
But Moses knew already the secret. He said, oh, you just come. Oh, we are just oh, there's a part
Amen, amen.
kuna ndoano.
waiting for you. There is an anchor waiting for you.
Acha nikwambie,
Let me tell you.
kwa nini waliona haya njiani?
And why they see this on the way.
Utasoma kwenye Kutoka 13:17.
And you will read in the book of Exodus 13:17.
Maandiko yanasema, nataka niruke nende kwa haraka.
The scripture says, I would like to jump. Let's go in.
Biblia inasema aseme Mungu
The Bible says that God,
Kulikuwako njia ya Wafilisti
And there was a way for the Philistines.
ya kuwafanya Waisraeli wafike kwa muda.
Yeah, so they can make the Egyptian to reach on time.
Ilikuwa shortcut.
It was a shortcut.
Aseme lakini Mungu akaamua.
But God and decided.
Hebu sema Mungu akaamua.
Say God has decided.
Aseme Mungu akaamua
God has decided.
kuwapitisha kwenye njia ya kuwazungusha, ya kuwazungusha.
Oh, to make them pass through. And so they can turn around. So they can make a detour.
Aliwapitisha kwenye njia ya kuwazungusha, na japo kulikuwa shortcut.
And he made them pass through the way, yeah, so they can make a detour. Yet there was a shortcut.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Na Waisraeli pamoja na kwamba ilikuwa njia ya kuzunguka, walichagua kufuata njia ya mbali wakiwa na Mungu kuliko njia ya karibu ambayo wamejichagulia wenyewe.
And the Israelites, and along with, yeah, it was a detour way. They recognized and to follow the way with God and instead of shortcut, and that they will be choosing by themselves.
Aseme wakazunguka.
And he said that they turn around.
Haya ndiyo maisha ya wokovu.
And this is the life of salvation.
Haya ndiyo maisha ya watu tunakutana nao.
Yeah, and this is a life that the people are gathering.
Unaweza kumuona mtu, unaweza kumuona mtu anayoyapitia, yuko kwenye njia ya kuzunguka, ukajua Mungu amemwacha kama vile Farao alivyosema.
You might see somebody. You might see somebody. And what's going through? Yeah, he's just circling around. You will think that, oh, God has abandoned him as Pharaoh said.
Na ninachotaka nikwambie, tumekutania hapa, tumekutania huko kama ni Missouri, lakini kila umoja anajua wito wa Mungu alituambia Modeste.
But the thing that I would like to tell you, oh, we met here, and we met there maybe in Missouri. But each one of us, and he knows the calling that everyone,
Kila umoja, kila umoja. Ndiye sababu usimjaji mtu, muulize Mungu akupe uhakika haya anayoyapitia.
that is why, oh, don't judge a person. And let God give assurity what's going through.
Je, ni njia Mungu ameachia?
And that the God that has abandoned, that God has allowed that, because, but if you're going to lift against him, because the situation is going through,
Ni Mungu ndio ameruhusu? Kwa sababu ikiwa utamuinukia sababu ya situation anapitia, nachotaka nikwambie iko bahari.
I have to tell you, oh, there is a sea.
Amen.
Kwa hiyo jioni ya leo nina neno linasema hivi:
This afternoon, there is a word that said this.
matendo mema,
And the good deeds, good deeds,
matendo mema ndiyo njia pekee
and it's the only way,
unaweza kumuona Mungu mu maisha yako.
yeah, that you can see God in your life.
Matendo mema ikiwa utayapratike,
Good deeds, and if you can put it into practice,
ndiyo njia pekee ya kumuona Mungu ndani ya maisha yako.
it's the only way. It's the only way you can be able to see God in your life.
Acha watu wabebe mipanga,
Oh, let people carry a shovel or whatever.
acha watu wabebe silaha za aina mbalimbali.
And let people carry whatever weapon.
Wewe jivunie silaha moja,
Oh, just boast about one weapon.
matendo mema ya Mungu uyaweke kwenye
Oh, the good deed of God.
Amen.
vitendo,
And just put it into practice.
Amen. Amen.
utamuona Mungu.
You will see God.
Amen.
Ndiyo maana leo nataka nikwambie, katika matendo mema
That's why today, I would like to tell you, and among the good deeds, everything,
kila jambo lolote kuko pir na pirate.
and there is a real and there is also a fake.
Wiki ile pastor alihubiri,
And the week that pastor preached,
ilikuwa kama ni jeudi yake,
and it was around Thursday,
mama akakuya na dolari 400, nadhani 400.
and Mama Safi brought around $400.
Akasema angalia pesa, angalia pesa zenye nakuta mchumba ya watoto wako.
And look, the money that I found, and yet she was showing me.
Angalia ananionyesha. Nikasema alhamdulillah, nanunua matairi leo.
And oh, I say, Alhamdulillah, I'm going to buy tires for the car today.
Juu niko na besoin ya matairi.
Because I need tires.
Alipo akasema ni feki.
And I said, oh, these are fake dollars.
Akasema ni dola feki.
And I said, these dollars are fake.
Ilikuwa nadhani jeudi.
It was Thursday.
Ilikuwa 400.
They were 400.
Sunday pastor kaleta 1000.
And Sunday, Pastor brought 1,000.
Kwa hiyo tunakufa na njaa na tuko na 400.
And we are dying of hunger, yet we are 400.
Nakosa mapine na tuko na 400.
And I lack even tires, and then I just, but what is killing us?
Lakini kinachotuua ile wanasema in God we trust ilikuwa inaandikwa.
What is written in God we trust. Okay, kwa Mungu tunaamini iliandikiwa kwenye karatasi.
Lakini subutu ende ku benki.
But take it, go to the bank.
Matendo
Good deeds.
Kuna matendo ambayo ni fake
And there are the fake good deeds,
na kuna matendo ambayo ni original ya Mungu.
and there are also the good deeds original of God.
Kwa hiyo nitaanza kwanza na yale matendo Yesu alikataza walio wake.
I would like to go through, and God, Jesus forbade of it, because the good deed, it is the way of God.
Maana matendo mema ni njia ya Mungu. Wachawi watashuhudia Mungu iko na wewe.
And the witches will witness that God is with you.
Amen, amen.
Watu wabaya wataona.
And the bad people will see.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Mathayo sura ya 6
And Matthew 6, first.
mstari wa kwanza. Karibu Papa Valeri.
Matthew 6:1.
Na mwingine atukamatie Luka sura ya 10,
And the other one will take Luke 10.
sura ya 10
Luke chapter 10.
mstari wa 31 mpaka 35.
31 up to 35.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 6 na mstari wake wa kwanza, maandiko yanasema, angalieni msifanye wema wenu
Angalieni msifanye wema wenu
Be careful not to do your act
machoni pa watu,
machoni pa watu,
before men,
kusudi mtazamwe na wao.
kusudi mtazamwe na watu.
so you can be seen by them.
Kwa maana
Because if you
Mkifanya kama hayo,
mkifanya kama hayo,
do like them,
hamumpati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
thawabu ni nini?
you will not get a reward from your Father.
Kulipwa haki baada ya kufanya tendo.
Yeah.
Maana yake Mungu anasema kama mnafanya kwa lengo
God says, if you do it with a purpose, so you can be seen by people,
juu mtazamwe na watu, yale yenye watu watawaambia,
and what people will tell you,
yale ambayo watu watawapatia, hayo ndiyo malipo yenu.
and what people will give you, and this is your reward.
Lakini kama tutafanya kwa sababu tunataka ya kwamba Mungu peke yake.
But if we will do because we want, only God alone.
Ngoja niunganishe na hili neno. Soma ile Luka 10.
And let's read the book of Luke
Tutasoma kitabu ya Luka 10 31 mpaka 35.
10.
Ndio.
Maandiko yanasema, kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile,
Maandiko yanasema, kwa kuhani mmoja alishuka kwa njia ile.
ili na alipomuona alipita kando.
Alipomuona akapita kando.
Na Mlawi vivyo hivyo.
When he saw him, he passed on the side.
Na Mlawi hivyo hivyo.
Alipofika pale alimuona akapita kando.
Alipomuona pale akapita kando.
Lakini Msamaria mmoja,
Lakini Msamaria umoja
katika kusafiri kwake,
katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alimuona, akamhurumia,
alifika hapo alipo, na alimuona, alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai,
akamkaribia, akamfunga jeraha zake, Akazitia mafuta na divai,
akampandisha juu ya mnyama wake,
akampandisha juu ya mnyama wake,
akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
ndiyo, ndiyo,
Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu na chochote utakachomgharamia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
ndiyo, ndiyo, akisema, mtunze huyu, ndiyo,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Kwenye Mathayo 6 mstari wa kwanza,
And in the book of Matthew 6:1,
haya mafundisho utasoma ni wakati Yesu yuko mlimani
and this teaching you will read, and when Jesus was in the mountain, and he was talking to his people.
anaongea na watu wake, ukianzia kule kwenye sura ya 5.
And if you start it with chapter 5, but what I would like to say,
Lakini chenye nataka niseme, Yesu anawaambia angalieni msitende wema wenu
Jesus told them, be careful and don't do your good deed
machoni kwa watu
in front of people, so you can be noticed by them.
ili mtazamwe nao. Je, haya Yesu alikuwa anasema tufanye kwenye watu hawaoni?
You. And Jesus said that we do that where people don't see.
Hapana. Chenye Yesu anataka kusema, wema tunaoufanya,
No. And what God Jesus was saying, and the good deed that we are doing, and the good deed that we are doing, and what is the urge or the push behind it.
wema tunaoufanya, msukumo wake ni nini?
Amen, amen.
Yesu anasema wema feki
And Jesus talking about fake good deed fake.
ndio huyo. Maandiko yanasema juu ya yule mtu
And the Bible said about that person and was coming from Jerusalem, going to Jericho.
alikuwa anatoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akakutana na watu, mnajua zile habari, akapigwa karibu kufa.
And you know the story, he met with people and was beaten to death.
Maandiko yanasema kuhani
The scripture says, and the priest,
alipita pale akamuona, akapita pembeni.
and they passed by there, and he saw him, and he passed on the side.
Kwa nini alipita pembeni?
Why he passed on the side?
Kuhani alikuwa mtu anahusika na roho za watu.
And the priest was the person, and his job is to care about the people.
Hao ndio mjumbe wa Mungu chini ya jua.
And he was the messenger of God here on earth.
Ni mtu ambaye ni popular, anajulikana.
And he is somebody who is popular and well known.
Lakini ninachokijua, kilichomfanya apite pembeni, hakuona watu wa kumwangalia,
But what I know, and what made him to go on the side, and they didn't see people to see him.
Yes.
hakuona wenyewe wanamwangalia,
Amen, amen.
And they didn't see people looking at him.
kwa sababu kwake kungekuwa mambo mawili: nikimpita watu watasema aje,
Because for him, there were two things. And if I pass him, what people will say.
na wanajua mimi ni nani.
And they know who I am.
Lakini alipoona kushoto kulia hakuna mtu anayemwangalia, alipita pembeni.
And when he looked around, left and right, nobody who was looking at him, and he passed on the side.
Mnajua habari za Mlewi naye, mnajua Mlewi ni nani katika Agano la Kale, mnajua kazi yao.
And you know also the story about the Levite. And you know also the Levite also. But in the Old Testament, and you know the job.
Lakini aseme na yeye akapita pembeni, akapita pembeni, akapita pembeni, hakuna wa kuangalia, hakuna wa kuangalia, hakuna wa kuangalia, wakapita pembeni.
And also him, and also he passed on the side. He passed on the side. He passed on the side. Oh, nobody was looking at him. And there's nobody looking at him. There's no one looking at him. He passed on the side.
Yesu anasema wema wa hii na hivi
And Jesus said that this don't do that, because it won't help you for anything
msiufanye, maana hautawasaidia kitu mbele zangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
in your life.
Amen,
Praise the name of Jesus.
Kuna wema wa unaitwa wema,
amen, amen.
And there are good deeds that call good deeds, but it hurts.
lakini unaumiza. Wakati tulipokuwa nyumbani, tulikuwa kwenye maisha ya shida sana.
But when we were back home, and we were in a difficult condition,
Kuko kabila moja ya watu fulani balikuwa na mwaye, lakini hawa watu
and there's a certain tribe, and they had means. But these people,
na dini yao ni ya kishirikina sana.
and also their religion was just something.
Walikuwa wanaamka asubuhi mapema,
And they will wake up early morning.
wananunua mikate hivi,
They will buy lots of bread.
wanapakala bleba.
And they put even the margarine.
Hapana, hapa leo mnakula bleba, kule ilikuwa historia ukikula bleba.
And they dare to eat margarine, it's something.
Labda wazazi wako wafanye nguvu, kama ni daktari ndio amekuandikia juu ya magonjwa.
And maybe if your parents did the effort or the doctor has read the prescription.
Haikukuwa mzaa.
It was not a joke.
Sasa wao walikuwa wana lundo ya mikate hivi,
But them, and they eat a basket of bread.
wanapaka bleba, alafu wanangoja kwenye njia ya wanafunzi,
And they put even the margarine. And they wait on the way for the students to pass.
walikuwa wanagawa.
And they were distributing.
Kila mwenye kuona anasema, oh, angalia watenda mema.
And everyone will see, said, oh, you see those good doers.
Lakini ile mikate ilikuwa aseme wanaanza kufanya, ilikuwa ni sacrifice.
But this bread, and this bread that was shared, yes, it was for sacrificing people and destroyed a lot of children.
Iliangamiza watoto wengi, iliangamiza watoto wengi. Maana walikuwa na kazi ya kuchimba ore,
And the job was basically to dig about gold.
na walikuwa na kazi ya kutafuta ile mapembe ya tembo.
And also they were seeking for the ivory.
Kwa hiyo vile vilikuwa vinahitaji sacrifice ya damu.
And this job was requiring a lot of sacrifice.
Lakini kila mwenye kuona, watu walikuwa wanasema, ona hawa watu wa Mungu, ona hawa watu.
But every people looking, and the people were saying, oh, you see these people of God, these people of God.
Lakini ndani nia ya moyo wao ilikuwa ni nini?
But the intention of the act, and that is what God, Jesus said.
Na hiyo ndio Yesu anasema, sio kila wema unaitwa wema.
And not every good deed is good deed.
Msifanye wema.
Don't do good deed.
Wale watu walikuwa wanafanya wema, kila mwenye kupita anaona na anasema wanatenda wema, lakini wao wenyewe walikuwa wanajua chenye wanafanya.
People were doing good deeds, and everybody passing would see. They said, oh, they are doing good. But they themselves, they knew what they were doing.
Na Yesu anakataza walio wake, msifanye wema wenu ili mtazamwe na watu.
And Jesus was forbidding people, don't do your good deed so you can be noticed by people.
Tukifanya wema
Amen, amen.
If you do good deeds, because of him, God, because good deed,
sababu ya yeye Bwana, maana wema ndiyo njia ya kumuona Mungu ndani ya maisha yetu.
and it is the only way to see God in our life.
Amen. Amen.
Lala njaa, vala viraka,
And you can sleep hungry. Oh, you can wear even sackcloth.
lakini usimuwazie mtu mabaya ndani ya moyo wako.
But don't think bad in your heart for someone.
Jambo la pili, Ni habari za Yuda.
Second, And it's about Judah.
Yuda alitembea na Yesu.
And Judah walked with Jesus.
Biblia inasema akaenda kwenye kikundi
The Bible says, and they went into the congregation of the Pharisees.
cha Mafarisayo, wakakubaliana gharama
Oh, they agreed on an amount.
ya kumuuzisha Yesu.
Oh, so he can betray Jesus.
Biblia inasema Yuda akawaambia,
The Bible says, Judah told the person that,
yule ambaye nitakaye kwenda kumkumbatia
and the one that I will go give a hug, and when I kiss him, and you will have to know that that the person, to hug him and also to kiss him,
na mimi nikimubusu, mjue huyo ndiye. Kukumbatia na kubusu ilikuwa ni ishara ya upendo wa kupitiliza,
and it was exceeding acts of
Amen.
ya upendo wa kupitiliza.
testimony, yeah, of love, of excessive love.
Kila mwenye kuona alisema, huyu baba, huyu baba anampenda huyu, anampenda Yesu kabisa, anamubusu pamoja na juu.
And everyone will say, oh, this father, who you father, this father loves this Jesus, and he is kissing him.
Yesu alikuwa mwana maombi, pamoja na jasho, ajali, anamubusu.
And because Jesus was a prayer warrior, and along with all, he doesn't care about the sweat.
Wote wakaona, aseme ni matendo mema, huyu baba ni mwema.
And everybody saw, and oh, this is good deed. Oh, this person is good, but Jesus, and they said the opposite of everyone.
Lakini Yesu akasema au contraire ya watu wote, akamwambia hivi, aseme ndugu, fanya chenye kilikuleta.
And he told him this, oh, brother, and do what brought you here.
Watu wote waliona,
And everybody saw,
aseme huyu ni mwema, huyu ni mtu mzuri, akamubusu.
oh, this is a good person. Oh, this is a good person. He gave him a kiss.
Watu wote, watu wote, watu wote.
And everyone, everyone, everyone.
Lakini Yesu, tunaweza fanya ujanja kwa watu wote, sofu kwa Mungu, maana yeye
But Jesus, we can be smart anywhere, but except to God, because him,
anasoma ubao wa moyo wetu.
and he reads what is in our heart.
Ndiyo sababu kuna mambo mengine
That's why sometimes
ninaweza kwenda kwenye magoti,
I go on my knees and say, God bless me.
Baba umubariki, wewe umubariki yule, umbariki ule mama, umbariki ule mama, umbariki ule ndugu.
Oh, you bless that one. Oh, you bless that mother. Oh, you bless that mother. Hey, you bless that brother.
Mungu anasema ungelijua weye, ungelijua weye.
And God said, if you could, if you only knew.
Nakumbuka siku moja mtu mmoja aliniletea hotpot ya kuku yote, kuku yote.
Oh, I remember one day. And somebody brought me the hot pot full of chicken.
Kuna upendo wa kushinda huyo kuku yote,
And what kind of love? And the whole chicken.
lakini ndani ya hotpot mulikuwa mauti.
And inside that hot pot of chicken, there was death.
Kwangu mimi ningeona bila Mungu kunijalia neema,
And if I could not see without God, and I would have said, oh, alhamdulillah, there's no one with love like you.
ningesema alhamdulillah, hakuna mwenye upendo kama huyu. Yako mambo Mungu anatuficha
And there are things that God is hiding from us.
kwa sababu ya faida yetu binafsi.
And it is for our own benefit.
Bila hivyo,
Without that,
Yuda akamkumbatia Yesu.
Judah went and then hugged Jesus.
Yuda akamkumbatia Yesu.
And he hugged Jesus.
Watu wote wakasema,
And everybody says, saying, oh, this father, this father, oh, this father full of love.
aseme huyu baba, huyu baba, huyu baba amejawa upendo. Lakini Yesu akasema,
But Jesus told him,
fanya lililokuleta.
and do what brought you here.
Ninaweza kukuambia maneno mazuri,
I might tell you good things.
wewe utapokea hivyo, lakini Mungu ndiye anayesoma kwamba yanatokana na nini.
Oh, you will receive it like that. But only God can see what the origin of it.
Na nikikwambia mazuri, moyo wangu umeoza, ninajidanganya mimi mwenyewe, ninajidanganya mwenyewe.
If I tell you something good, and my heart is rotten, and I am just deceiving myself, I'm deceiving myself, and God is not even in there.
Mungu haziakiwi. Nataka tuangalie kitabu cha Mwanzo
And let's see the book of Genesis 39.
39. Nitaomba sijui ni Papa Rama au Papa Valeri atusomee hatua kwa hatua,
39.
tuangalie, kwa sababu sisi mara nyingi tumesoma habari za wana wa Israeli,
Read it step by step. Because us, most of the time, and we read about the children of Israel.
Wamisri wakasema Mungu anawapigania.
And Jesus said that God is fighting for them.
Tukiona hivyo na sisi tunaanza, Bwana Bwana, nipiganie.
And when we see that, and also we say, Lord, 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 fight for me.
Lakini hatuangalii ili Mungu awapiganie.
But we don't see. And so God can fight for you.
Walilipa gharama gani?
And what expense, what cost did they pay?
Maandiko yanasema gharama yao ilikuwa walikubali njia ya kuzunguka.
Yes. Yeah, the cost was they accepted to do a lot of detour.
Tumemwona Yusufu anapandishwa juu ya punda.
And we see Joseph and was crowned on the horse, and the whole Egypt and they kneel down.
Misri nzima inatangaza mupige magoti. Lakini tuangalie, tuangalie gharama Yusufu aliyolipa.
Let's see. Let's see. And the cost that Joseph has paid.
Gharama Yusufu aliyolipa.
The cost that Joseph has paid.
Waswahili wako na neno linasema nini?
And the Swahili has a word that says, saying,
Aseme ukiona vinaelea ujue vimefanya nini?
if you see it is accomplished, that means,
Bwana Yesu asifiwe sana.
praise the Lord.
Amen.
39
And Genesis 39
mstari wa 7 mpaka 12, papa tusomee.
and 7 up to 12. Step by step.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo 39:7 mpaka 12, maandiko yanasema: Ikawa baada ya mambo hayo,
Ndiyo. Ikawa baada ya mambo hayo,
After this,
mke wa bwana wake
mke wa bwana wake
his boss's wife
akamtamani Yusufu,
akamtamani Yusufu,
needed Joseph,
akamwambia,
akamwambia Yusufu
told him,
lala nami.
aseme lala nami.
sleep with me.
8. Lakini akakataa.
Lakini Yusufu akakataa.
Joseph refused.
Akamwambia mke wa bwana wake,
He told his boss's wife,
Akamwambia mke wa bwana wake aseme tazama,
tazama,
look,
bwana wangu hajui
bwana
my Lord,
kitu kilichowekwa kwangu nyumbani,
wangu hajui chochote alichokiweka mikono yangu hapa mwa hii nyumba yake.
my Lord knows what he surrendered to me,
na vyote alivyo navyo
Vyote alivyo navyo
and everything he has,
amevitia mkononi mwangu.
amevinikabidhi, ameviweka mikono yangu.
and he surrendered into my hands.
9. Hakuna mkuu katika nyumba hii
Hakuna mkuu katika nyumba hii
There's no one great
kuliko mimi, wala
kuliko mimi,
than me.
hakunizuilia kitu chochote
wala hakuniziwilia kitu chochote,
He didn't prevent me from anything.
ila wewe,
lakini wewe tu,
Only you.
kwa kuwa wewe
kwa kuwa wewe
Because you
umkewe.
ni mke wake.
are his wife.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? 10. Akawa
Akawa
akizidi kusema
aseme, akawa akizidi kusema,
He continued saying,
na Yusufu siku baada ya siku,
akawa anasema na Yusufu siku baada ya siku,
she was saying to Joseph every day.
lakini hakumsikia alale naye
lakini Yusufu hakumsikia ili atende hicho kitendo,
But Joseph didn't listen to her
wala aongee naye.
wala aongee naye.
or to speak to her.
11.
11.
Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende
Ikawa siku moja akaingia ndani ya nyumba
He went into the home
kazi zake,
atende kazi zake,
to do his job.
wala hapakuwa na mtu
wala
And there was nobody
hapakuwa na mtu mwingine katika watu.
katika watu wa nyumbani humo
among the people.
Ndiyo.
ndani. 12.
12.
Huyo mwanamke
Huyo mwanamke
This woman and
akamshika nguo zake
akamshika Yusufu nguo zake
snatched Joseph clothes,
akisema, lala nami.
akisema, lala na mimi.
said, sleep with me.
Yusufu akaiacha nguo yake
And Joseph
Yusufu akaacha nguo yake,
mkononi mwake,
abandoned his clothes in her hands
akaiacha mikono yake,
akakimbia
and ran away.
akakimbia.
akatoka nje. Amina.
Sikiliza gharama.
And ran away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Wakati Potifari alipomnunua Yusufu,
And when Potiphar bought Joseph,
alimuingiza ndani ya nyumba yake.
he ushered him into his house.
Ninataka kukata haya maneno.
I would like to just break down.
Akamwambia Yusufu, nimekuleta kama mtumwa, nimekununua,
He told Joseph, I bought you as a slave,
lakini kuna jambo nimeliona kwa maisha yako.
but I see something in your life.
Wewe sio mtumwa tena.
You are no longer a slave.
Nyumba yangu yote, nyumba yangu yote, wewe ndiye mtawala, utaiongoza vyote unavyoviona, iwe shamba, iwe dhahabu, kila kitu cha humu, wewe ndiye mtawala.
And my whole house, all my house, you're going to be the boss. You will lead it. Everything that you see, even the field, even the gold, everything up here, you're going to be the governor.
Akamwambia, lakini unamuona huyu mke wangu, usiguse.
And he told him, but you see this woman, don't touch.
Makubaliano ya Yusufu
And the agreement of Joseph
na Potifari,
with Potiphar
mipaka ambayo Potifari alimwekea Yusufu, na ili Yusufu, kwa sababu ya sifa iliyombeba kwa Farao,
and the limit And that Potiphar has put against Joseph. But Joseph, because of the honor or glory that brought him to Pharaoh, that's what Pharaoh said.
ni ile ambayo Farao alisema, tumpate wapi mtu mwenye kuwa na roho wa Mungu ndani yake kama huyu?
Where can we find a man with God's heart like this one?
Na ili ijulikane kwamba kweli roho wa Mungu yuko na Yusufu,
And that's why. Yes, so it can be known that God's spirit is in Joseph.
ilibidi tunda ya uaminifu
And there must be the fruit of trustful.
ionekane kwa Yusufu ndani ya nyumba ya Potifari.
So it can be seen in Potiphar's house.
Biblia inasema mke wa Potifari sio mara moja, sio mara mbili,
The Bible says, Potiphar's wife, not only the first time, not only a second time, there is nobody.
hakuna watu. Na mnajua hii ni niseme kuwa mama, unajua ya kwamba ukiwa hata mgeni, hata baba wa nyumba akikuchukia, kama mama anakupenda utaishi humo, hata kama mama baba anakukataa.
Yeah, you know. And this one I say to mothers, and even if you are a visitor, yes, even if the father hates you, but if the mother loves you, you can live.
Wewe chenye utakuwa unafanya tu, usikutanishe na baba macho, wewe weka pembeni.
What will be doing? And just don't focus on the father.
Lakini mama akikukataa, hata umunyime macho, mkikuwa kumeza, atakamata katoto kama kale kaamila, anakazibua makofi, hasira inaishia kwa katoto.
But when the mother hates you, and even if you open, when you are in the table, and I will take that, and I will hit the baby. And not only will stop the baby, and you will heal.
Unasikia lugha nasema, niko na kukulisha, unakataa kula, unajua gharama ya kula, wewe unadhani ambia ule message inafika.
And I'm feeding you. And you are refusing to eat, and you know the expenses of food. Instead of saying the baby, but you're throwing water to the one in front of her.
Ala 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 maneno.
Hallelujah. Only words.
Unaona mtoto, unaona mgeni, mgeni anasimama anaenda mchumba, hata alikuwa alisema atafanya 2 semaines,
And you will see the visitor. And the visitor will stand up. And so even if he plans to stay for 2 weeks,
angali ku wiki ya kwanza anaingia ndani, japo kuwa simu aliiacha kumeza ya kukulia, anatoka anaingia ndani, anarudia na begi.
and the phone left, and they will go into the room and then take the bag.
Baba wa nyumba anasema, aseme ni nini?
And the father will say, he said, oh, what?
Bana nipigia simu nirudie kwa kazi. Simu tunaiacha hapa wewe.
Oh, they called me to go back to work, but oh, the phone.
Kumbe message imefika.
And the message have landed.
Alafu baba wa nyumba angali anabembeleza, hapana ndugu, watu yaongea hata kuongea.
And the father will start to pamper him and place it.
Mama anaanza kuita watoto, kuya mumwambie jomba bye, mwambie jomba bye.
And the father, and the mother will say, hey kids, come say bye to uncle.
Baba wa nyumba yako anakazana, subakie.
Yes, and the father will say, please just stay.
Huku mama anaambia, mwambie jomba bye, we miss you, we miss you.
And oh, child, say bye, uncle, we're going to miss you.
Huku baba yako anakazana, bakia.
And the father will say, please.
Mgeni anasema, we hii code wewe huijui.
And the visitor will say, yeah, this code you don't know.
Sasa Yusufu angelijenga uhusiano
Joseph. And if she built a relationship with Potiphar's wife, but Joseph, and refused.
na mke wa Potifari, lakini Yusufu alikataa, alikataa.
Refused.
Neno la Mungu linasema Yusufu alimwambia aseme, nifanyeje ubaya huyu, mimi nimkosee Mungu,
And the word of God says, and Joseph told her, and what shall I do? Oh, to do that evil, and also I can betray God.
nifanyeje ubaya huyu?
Oh, how can I do this evil?
Aseme huyu mama, huyu mama alimusii Yusufu kila siku.
And this mother, and they begged Joseph every day.
Mara ya mwisho huyu mama aliamua amkamate Yusufu kwa nguvu.
And the last time, this mother, and decided, so he can snatch Joseph by force.
Yusufu aseme akaacha nguo akakimbia.
And the Bible said Joseph left the clothes and ran away.
Yusufu akakimbia, Yusufu akakimbia, hana nguo.
And Joseph ran away. Joseph ran away. And without clothes.
Watu wote wanalalamika.
Everybody was shouting.
Maisha ya Yusufu yanaonekana ni aibu, maana ule mama iko na maepreve yote, iko na maepreve yote.
And Joseph's life. And they were seen as shameful. Because that mother and has all the proof. And has all the proofs.
Lakini ninachotaka nikwambie, neno la Mungu linasema hivi, acha wawanenee mabaya, lakini hayo mabaya wasiyakute ndani yenu.
But what I would like to tell you, the word of God says this. Oh, let those people who oh, let them plot, but don't let them find it in you.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Yusufu, utasema nini wewe?
Joseph, what will you say?
Na ndiyo maana Ayubu anafika hatua anasema mimi kwangu shahidi wangu yuko mbinguni.
That is why Job said, oh, for me. Yes, oh, my redemptor.
Hapa mimi sina cha kusema.
Yes, my redemptor is alive, and he will stand up for the last time.
Hapa mimi sina cha kusema. Ndugu yangu, Ingawa ya kwamba hakuna mtu anayetenda mema anatarajia kulipwa mabaya.
My blood. Maybe. And there's nobody who do good deeds and who expect to be rewarded badly.
Lakini ninachotaka nikwambie, mema ni silaha Mungu anatupa.
But what I would like to tell you, and the great deed is a weapon that God is giving.
Huyu kama hakureconnaître wema, tendea mwingine, maana kwa ajili ya haya utaishi.
And if this one that is recognized, you can do it to somebody else. Because of that, you will live.
Amen, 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 amen.
Aseme
Saying,
Yusufu,
Joseph,
nguo inabaki mikono ya ule mama.
the clothes remain in that woman's hand.
Hata unajuaga kujitetea, hata wewe unajuaga kujitetea, na ujue huyu ni mke wa mtu mkubwa.
And even if you know how to defend yourself, if you know how to defend yourself, and you have to know that this was the big man's wife who can stand with Joseph.
Nani mwenye atasimama upande wa Yusufu? Kila mtu anaogopa, hakuna wa kumuuliza huyu mtu maswali.
And nobody can ask that person, but there is only one.
Lakini kuna umoja, shahidi wa kweli, shahidi ya kweli.
And the true witness, the true witness.
Ndiye maana usiwe na maneno ya sukari sukari, lakini moyo wako umeoza.
That's why you don't have words and the sweet words, but your heart is rotten.
Uwe mkweli, tusifeki maisha ya Ukristo.
Be truthful. Yeah, don't run about.
Hapana kufeki Ukristo, hapana kufeki Ukristo.
Don't fake the Christian life. Don't fake the Christian life.
Mungu alijua, Yusufu alijua jambo moja: ni afadhali niaibike mbele ya watu, nijipeshe heshima mbele za Mungu.
God knew. Joseph, he knew one thing. Oh, it's better to bring shame to myself in front of people, but honor God.
Ni ole ujiheshimishe kwa watu, uaibike kwa Mungu.
And woe, yeah, to honor yourself in front of people and then be ashamed in front of God.
Lakini ni afadhali uaibike mbele ya macho ya watu, lakini ujiheshimishe mbele ya Mungu.
But better, yeah, be messed up in front of people's eyes, but honor yourself in front of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Yusufu
Joseph,
anakumbuka yeye,
and he remembered.
anakumbuka yeye na Potifar walizungumza nini.
He remembered. Him and Potiphar, what they talked about.
Niwaulize nyinyi wa Kristo, tunayetaka Mungu atupiganie, unataka umuone Mungu.
And I ask you, Christian, and we want God to fight for us, and you want to see God.
Watu wengi wanafika makanisani, wanaenda kufunga ndoa.
And many people reach into the church. They go to conclude marriage.
Kuna agano unafanya na mume wako, mnaapiana kiapo.
Oh, there is a covenant you do, and you just swear.
Je, lile agano la wewe na mume wako, Mungu akiwa shahidi, lile agano la wewe na mke wako, Mungu akiwa shahidi, je, ungali unaliishi?
And this is the covenant between you. And if God is the witness, and this covenant between you, if God is witness, and you dwell among it, you do really experience it.
Alafu ukikutana na maatake, unataka Mungu asimame.
But when you meet with attacks, and you want God to stand up.
Yusufu alisema, nifanyaje huyu ubaya kwa mtu tulifanya naye agano?
Joseph said, and how can I do this evil? And there's somebody that we did a covenant.
Nikifanya hii ninafanya ubaya, lakini ninamkosea Mungu.
If I do this, that means I do something bad, but I wrong God.
Amen.
Ndoa leo haziheshimiki, watu hawajali maagano waliofanya mbele za Mungu.
And nowadays marriage, and they are not well honored, and the people don't care. The covenant they made in front of God, and the people come to be baptized, and only by word.
Watu wanakuja kubatizwa, wamekiri kwa kinywa, lakini je, tunayaishi?
But you, are we dwelling among it? Are we practicing?
Tunayaishi? Tunayaishi?
Are we practicing it?
Kisha tunatafuta maandiko, inakuwa mwamvuli wa kujifunika.
And yet we are seeking the word, and it's just like an umbrella to cover ourselves, saying, oh, me, me, oh, my enemies, they will come in one way,
Aseme mimi, maadui wangu watakuja kwa njia moja, watakuja na watakudunda.
and they will come and then they will mess you up.
Kama wakikukuta huko kwenye haki,
And if they come and they see that you are not in the right, and don't flatter somebody.
utaflate wachungaji.
And you can flatter pastors.
Hauwezi kumflate Mungu, hauwezi kumflate Mungu, hauwezi kumflate Mungu.
You cannot flatter God. You cannot flatter God. You cannot flatter God.
Maandiko yanasema Israeli walipokwenda kupeleleza,
The Bible says, yes, Israel, when they went to spy, and when the spy came, and they brought a desperate news.
wapelelezi waliporudi walileta habari ya kuvunja moyo. Lakini Yoshua na Caleb wakasema, msiangalie vile, msiangalie yale yaliyo mbele yetu.
But Joshua and Caleb said, oh, don't see that. Oh, don't see what is in front of you.
Sisi tuko na devoir moya.
We have one homework.
Ikiwa Mungu atatufurahia,
And if God can be pleased with
Amen.
ikiwa sisi tutampendeza Mungu,
us, if we can only please
Amen, amen.
yale majea yatakuwa
God, oh, these giants,
Amen.
kuwa chakula chetu.
oh, they will be our food, my blood.
Ndugu yangu, tunaishi na majea.
And we live with giants.
Wale wayowa wako, Wende Missouri wako.
And the Yeah, even Iowa, even in Missouri they are.
Ukitaka rudia Afrika wako.
And if you would like to go back to Africa, the giants are everywhere.
Majea wako. Watu wabaya wako.
And bad people are there.
Hawakuanza kwako.
And they are not only for you.
Mtu anakuona, anakuchukia bila hauyamfanya kitu, hauyajua, hauyaviona wewe, unafisha huko maumivu ya kufisha.
And somebody is there. And we just hate you. And without, and you didn't do anything against him. And if you don't know, oh, you didn't see that. Yeah, you lost somebody, and somebody will start to talk about you.
Mwingine anakusimanga, hajali maumivu yako.
They don't care about your pain.
Hao watu tutaishi nao.
Oh, those people will live among.
Unataka uishi katikati ya majea?
Oh, you like to live among giants.
Mungu atunze siku za kuishi kwako.
And let God
Amen.
Ishi maisha ya kumpendeza Mungu,
protect your days and live.
Amen.
Live and pleasing God.
usiige mabaya, maana roho tuliyempokea sio roho wa kutenda mabaya.
Don't copy bad. Because the spirit received and you know the spirit of doing bad things.
Amen.
The scripture says, and we came out dead,
Maandiko yanasema tumetoka mautini, tumeingia uzimani.
and we are ushering into life.
Amen. Amen.
Mimi sikuencourage kurudisha mabaya
I don't encourage and to prepare back and where you have been done.
kwenye umetendewa mema. Hii nayo ni vita ingine.
This is also another fight.
Usimgeukie mwiba mtu ambaye umeona wema mikono yake.
And don't return the sin to somebody else. And that you have seen good deeds.
Benye watakuencourage watabaki na wewe, lakini mkono wa Mungu utaondoka juu yako.
And the people will encourage you. And they will remain with you. But the hand of God will be removed from you.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Tusifeki maisha ya Ukristo.
Yeah. Let's stop faking Christian life.
Asante Yesu.
Ngoja niwaambie, hakuna mtu atakupatilia sumu mupilipili.
Let me tell you. There's no one, yes, who will poison you through pepper.
Watatafuta asali,
They will find sweet.
vile vyenye utaita ni wema.
And that you will think that it is good deed.
Na ninachotaka niwaambie, wewe hauna kipimo cha kujua watu wabaya.
And what I would like to tell you, you don't know the measurement of testing bad people.
Unahitaji utembee sawa Mungu anavyotaka, maana yeye ndiye anajua kuwachunguliwa.
And you just need to walk according to God's will.
Amen.
Yeye ndiye anajua kuwachungulia.
Amen.
And he's the only one who can look down on people.
Kuko watu hauwezi kusamba nao,
And there are people that you cannot even go to court with.
hata unamkamata anaiba hivi, umupe nafasi ya kujieleza,
And if you caught him red-handed and give him time to speak, and you will be arrested, he will be free.
wewe utafungwa, yeye atabakia. Kwa hiyo wewe hauwajui na mimi siwajui.
Yeah, you don't know them. And also I don't know them.
Tunamhitaji yeye ambaye anajua kuwachungulia,
And we need a person and who knows how to look
Amen.
anajua kuwachungulia,
down, who knows how to
Amen. Amen.
na ili awachungulie
look down, so he can look down.
Yes.
tunahitaji kuwa katika njia yake,
And we need
Hallelujah.
hata kama ni njia ya kuzunguka,
to be in his way. And even if it is a detour route,
Amen.
hata kama ni njia ya kuzunguka.
and even if it is a detour road, Christian, and many Christians really amaze me nowadays.
Wakristo wananishangaza wa leo. Utaona Wakristo leo
You will see Christians nowadays.
neno upendo imeshakuwa neno la escroquerie.
And the word love is becoming from cheating.
Hana mbegu ya upendo na wana hatarajii kuonyesha upendo, lakini yeye kila kadogo ukimupita au yamsalimia, basi njoo upendo huyo.
They don't know. And they don't even expect to see. But everything. And oh, when you pass it,
Akikia kuomba deni ya kitenge kama hukumupa, basi njoo upendo huyo.
and if you ask something, you don't give it.
Ukimdai vyenye alikopesha, basi njoo upendo huyo.
Oh, it is love. And if you ask for your debt, this is a love.
Upendo mko ndani na kulipa deni ya watu.
And there is love, and also when you pay people's debt.
Amen. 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 Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Asante Yesu.
In the name of Jesus.
Biblia yangu inaniambia ikiwa mtapendana nyinyi kwa nyinyi, maana yake kama Adrien roho wa Mungu iko ndani yake,
My Bible tells me, if we will love each other, and if Adrian has God's heart, and we will share that love, because the one who is in me also is in him.
tutashare ule upendo, maana aliye ndani yangu ndio iko ndani ya Adrien. Mimi ninawaambia sio kama nakuja kutafuta ma viewers hapa, nakuya kuwaambia tuko hatarini, tuko muzone rouge, tuko muzone rouge, hatuyaona kitu, hatuyaona kitu.
And I tell you, I don't like for views. And there is danger. Yeah, there is a red zone. Yeah, we didn't see yet anything. We didn't see thing yet.
Warundi wanasema kari nyuma karahinda.
Rahinda kabisa.
Kama Mungu atakusaidia uone yenye anakuja, usingelicheza, usingelicheza yanayokuja.
And if God will help you to see what is coming, oh, you will not. You will not play with it. And when it's coming, nobody will help you.
Marekani haiwezi kukusaidia, familia yako haiwezi kukusaidia, ni
Yeah, your family will not help you.
Asante.
lazima uwe na Mungu.
Yeah, you must have God.
Amen. Asante Yesu.
Ndiyo maana ni message
That
ya kujiangalia.
was the message.
urudie kwenye njia.
is to prepare yourself to come back into the way.
Ninaweza nikapaza sauti, ninaweza nikaongea, lakini lengo langu ni moja, tuangalie kwenye tumekosea, tumrudilie Mungu.
And I might lift my voice. I might speak. And let's see where we have wronged God and then come back.
Asante Yesu.
Wakati mmoja tulienda kumazishi Vermont.
And when we went into the Vermont, to the burial,
Acha niseme hivi, tulikuwa na Valerie nadhani na mke wake,
and we were with Valerie and his wife.
tulitembeza tukafika sehemu tukapotea njia.
And we drove, and we reached a place, and we lost.
Valerie iko kuvola, bibi yake iko na map,
And his wife had the we drove kilometers.
tukaenda kilometre. Mke wake akasema, aseme naona hii njia tumepotea.
And his wife said, and I said, oh, this way we are lost.
Valerie ndio iko kuvola, hakushindana na mwenyewe iko na mape.
And Valerie was driving. And he cannot fight.
Tuligeuza gari, haijalishi tulishatembea kilometre ngapi, ili tutafute njia iliyo sahihi.
And we cannot. And no matter how kilometers, we have to turn so we can find the right way.
Watoto wa Mungu, mape, tuko na mape ya safari ya wokovu,
Children of God. Oh, the map. Oh, we have the map. Oh, we have the
Amen.
ndiyo hii.
of the journey of salvation.
Angalia kama maisha yako, angalia kama maisha yangu.
Yeah. Yeah, you see your life.
Asante Yesu.
Usipingane na hii,
Oh, you don't fight
Amen.
usipingane na hii.
with it. Don't fight
Amen.
Watu wameacha neno la Mungu, wamegeuza manabii kuwa ndio mape yao.
with the word of God. Oh, people abandon the word of God. And they took the prophet to be their map.
Na mimi
And also me.
kama mnakatala hii,
If you reject this,
taomba manabii baba kule hela mpaka mkome.
yes, you will pray until you get tired and stop.
Yes, Papa. Yes.
Manabii wako,
And they are prophets.
lakini manabii wengi wameona kumekuwa dili huko.
But many prophets. And they found that, oh, there's a deal here.
Yes.
Hapana kubishana na neno la Mungu.
And you cannot contradict.
We peke unajua maisha yako.
You know your life.
Hivi niko nasema,
As I saying.
unajiona kwenye uko.
And you see yourself where you are.
Unajiona kwenye uko.
And you see yourself where you are.
Unajiona.
You see yourself.
Farao alifata, lakini akakuta njia Israeli wako ndani sio yenyewe walijichagulia, ni njia Mungu aliwachagulia,
Pharaoh. And followed, but he found out. And the way the was is not
Yes.
hata kama ni ya kuzunguka.
they chose themselves, and God who chose
Yes.
Unataka umuone Mungu
them.
Yes.
Even if they nobody thought.
wakati kansera inakufuata,
Yes.
Whenever cancer is following you, you will have
unataka umuone Mungu wakati
Yes.
to see God.
diabete inakufuata,
When diabetes is
Amen.
unataka umuone Mungu
following you, when you will have to see
Yes.
wakati wachawi wanakufuata,
God.
Amen.
unataka umuone Mungu,
Whenever witches are following you, you will have to see God.
Yes.
unataka umuone Mungu,
You will have to see God.
Amen.
unataka umuone Mungu,
You will have to see God.
Yes.
unataka umuone Mungu,
You will have to see God.
Amen.
unataka umuone Mungu.
You will have to see God.
Amen. Asante Yesu.
Iko njia Mungu ameichagua,
There is one way that God has chosen.
Amen.
aseme nayo, tenda matendo mema.
And he said, do good deeds.
Hallelujah.
Matendo mema sio kumpatia mtu kitu.
And the good deeds not only giving somebody something.
Yusufu alikataa kulala na mke wa mtu juu ya kutenda mema.
Yes, Joseph refused
Amen.
Tusimame.
to sleep with somebody's wife
Amen.
Karibu pastor.
because of doing good deeds. Let's be on our feet.